Ni MACK YANGA, shabiki wa Young Africans. Bana Maki, vipi? Maki?
Yanga oh, kama si wewe Yanga singejua mama oh, kama si wewe Yanga singejua mkulima kaomba mvua, mfanya kazi kaomba jua oh, kama si mama oh, Yanga singejua mkulima kaomba mvua, mfanya kazi kaomba jua kama si Yanga oh, Yanga singejua Yanga oh, Yanga singejua Mayele oh, kama si wewe Yanga singejua Johnny oh, kama si wewe
Maki, wewe unaimba kwamba isingekuwa jua isingekuwa mvua, lakini ndio kauli mbiu yenu ambayo mnaitumia nyie.
kazi kaomba jua kama si wewe
Sio jua si,
mkulima kaomba mvua, mfanya
Tuzungumze sasa, burudani hii inatosha, tuzungumze sasa, tuzungumze sasa.
wewe mkulima kaomba mvua, mfanya kazi kaomba jua kama si wewe oh mama oh, Dar es Salaam jua kali oh.
Ingekuwa mvua iwe mvua iwe jua, ndio ambacho mnakizungumza. Vipi? Leo hakuna mvua sana, hakuna jua sana.
Ndio maana nikwambie kitu kimoja ndugu mwandishi, ndio maana Mungu ameumba kitu kimoja. Dar es Salaam kwetu sisi ni jua, huku hakuna mvua, labda mvua ipite kwa mara moja, tunatoa pembeni, tunaweka jua. Kwa hii ni ishara inaonyesha kwamba Dar es Salaam Africans mabingwa wa kihistoria mara 28 kwenda kuingia kwenye hatua ya kumtoa mtu ule Mwarabu kwa pembezoni Afrikani. Hii ndio inaonyesha ishara ya 2022 2023. Kwa hiyo niwashukuru wana Dar es Salaam Africans na niwashukuru viongozi wote, niwashukuru benchi ya ufundi na niwashukuru vile vile wanachama wote wa Dar es Salaam Africans na niwashukuru vile vile mashabiki wote wa Dar es Salaam Africans kujazana kwa wingi. Unajua siku zote unakishtaka kitu ambacho sahihi hichi kinaonekana. Kwa hiyo inaonyesha historia kwamba tunaendesha wimbi, tunaendeleza wimbi. Unajua siku zote unapofika hata nyumbani, hata mkeo katoka kaenda sehemu yoyote, anazunguka kile kifika nyumbani lazima aingie ndani kwake. Na maana inaonyesha ishara kwamba Simba ni mke wetu wa nyumbani, muda wote akija hatuna pressure naye.
Mnavyozungumza hivyo, wenzenu wameingia hatua ya makundi kombe la shirikisho.
Yeye kaingia katikati kwa matu.
Klabu yeye ameingia klabu bingwa, nyewe mnatafuta kwenda makundi shirikisho.
Sawa, tunatafuta, lakini wote tuko sehemu hii moja. Unajua kitu kimoja kinachozungumza kwamba vipi? Kwamba yeye na mimi baba mmoja mama mmoja, kwamba yeye yuko kafu na mimi niko kafu.
Wote baba yenu kafu.
Tunapishana kwenye milango, tunapishana kwenye milango ya kuingilia. Kuna mmoja anaingia, kuna mmoja anatoka, kuna mmoja wote wanaingia, mmoja anatoka. Vyumba karibuni takribani hata 10 tunapishana kwenye milango. Lakini baba mmoja mama mmoja.
Sasa Maki, kwa upande wa timu yenu leo dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, hapo ndani hapo katikati hapa mko na matokeo mazuri kwenye mechi za kimataifa. Wao wanatamba tangu wako na Juma Mgunda. Mnaionaje mechi?
Mimi nisemee kwanza, nisemee kwamba Juma Mgunda acheze mpira. Yeye kazi yake ni kuangalia tu process zote zinaendelea katika uwanja wa ndani. Kwa hiyo nisemee kwamba hii inaleta historia na inajenga na inaendeleza wimbi la ambayo kwamba Simba amekoroga na amekanyaga. Sababu mtani wako anapotoka natakiwa mdomo ufumbe. Sababu wewe una mechi ngumu kukutana na Dar es Salaam Africans. Kwa hiyo yeye amejitokeza na kujionyesha kwamba yeye yuko zaidi. Kwamba nikuhakikishie leo hii Simba yani nimemkosa kosa goli mbili. Nimemkosa goli mbili kutokana na uhaba kikosi ambacho yuko nacho msimu huu. Hebu angalia mechi ambayo tunacheza kule Sudan. Mbona Dar es Salaam Africans imetakata imenawili. Iko vizuri, timu nzuri. Umeiona kabisa na sehemu zote, idara zote.
Lakini goli moja likapapatuka pale mkalishindwa. Hiyo sije katokea haya Sudani.
Makosa ni mambo ya kawaida. Umeona Simba Yanga imetakata iko vizuri, imesheni kila kitu idara zote. Kwa hiyo inaonyesha ishara kwamba Simba Sport Club AK Mikia AK Makolo kwamba tunaenda kuwasilimisha msimu 22 23 ili kutetea ubingwa wetu wa 21 22. Kwa hiyo inaonyesha ishara kwamba Dar es Salaam Africans tuko vizuri. Afemasaya Afemangati Simba lazima nimweke kutokana na mdomo umemponza. Angekaa kimya asingekuwa yote asingetokea. Sababu mdomo umemponza. Hata mwanamke unapomwacha, unapompa talaka, unapompa mwingine, mdomo kutokana na ungekaa kimya mimi ningekuonea huruma. Lakini kutokana na mdomo wako umekuponza. Kwa hiyo ni kuonesha ishara kwamba Simba mdomo umewaponza, maneno maneno umewaponza. Kwa hiyo inasilimisha kwamba Simba Sport Club aka Makole aka Mabumbumu kwamba naenda kuwasilimisha ndani ya uwanja wa kwa Mkapa Stadium.
Mtoto yake
Toto mdogo yake binapioyo, toto mdogo yake binapioyo, ile michezo anayocheza Simba Yanga tushamaliza, hawezi kucheza na sisi
mimi nikutakie kila la heri mwanangu.
na kutia tatu. Asante.